Taarifu talaq. Kwanza tuanze na maelezo ya talaka. Talaka ni nini? At-talaqu lughatan, talaka kilugha ya Kiarabu, halul wathaqi, ni kuondoka katika dhamana. Dhamana ni kitu cha aina gani? Mwanamke anapokuwa ameolewa huwa yuko chini ya dhamana ya mume wake, hana uwezo wa kufanya lolote mpaka kwa ruhusa au kwa idhini ya mume wake, isipokuwa yale masala ambayo kwamba ni ya kiibada, masala ambayo kwamba kwake ni lazima, basi masala haya mwanamke yule anatakiwa ayatekeleze, hata kama mume wake mathalan hataki mwanamke yule afanye nini, ayatekeleze. Kasalati, kama mfano wa ibada ya swala ya faradhi, wasiyami, kama mfano wa kufunga, wa halumma jabra, na mambo mengine yanayoendelea ambayo ni ya lazima kwa mwanamke yule. Kwa hiyo mwanamke huwa yuko chini ya dhamana ya nani? Ya yule mwanamume. Na neno talaka mushtaqun min al-itlaqi, limetokamana na kitu ambacho kilichokuwa huru. Kwa maana hiyo, mwanamke anapokuwa ameachika anakwenda kuwa huru sasa, anatoka chini ya dhamana ya nani? Ya mume wake. Wa huwa al-irsalu wa tarku, nayo ni kumwacha yule mwanamke au kumtuma yule mwanamke. Inakuwaje hapa? Unapokuwa mathalan unamuacha yule mwanamke, huwa mara nyingi lazima utamtuma akakutane na familia yake, ama sivyo? Unapokuwa umemtaliki yule mwanamke ukampa zile talaka, kisheria mwanamke yule huwa anatakiwa akae idda ndani ya nyumba ya nani? Ya mume wake. Kwa sababu hii idda kuikaa ndani ya nyumba ya mume wake kuna hikima ndani yake. Hikma ya kwanza, mwanamke yule mathalan ikiwa yeye ndiyo mwenye matatizo, anapokaa ndani ya nyumba ya mume wake idda kama ile, mwanamume yule huwa yuko katika njia ya kumchunguza nani? Yule mwanamke. Je, lile kosa ambalo mke wangu nimemwachia kwalo amebadilika au la? Tuelewana Kiswahili eh? Ikiwa mathalan amebadilika, kuna wepesi na urahisi wa yule mwanamume kumrudia nani? Kumrudia yule mke wake. Na katika kumrudia, sio lazima mwanamume amtamkie mke wake kumwambia nimekurudia. Kitendo cha wao kulala kitanda kimoja wakakutana kimwili, tayari wamekwisha rudiana, wako kwenye ndoa. Tumeelewana Kiswahili hapo? Hikma ya pili, unapomwacha yule mwanamke akakaa idda ndani ya nyumba yako, maana yake katika hikma mojawapo ni kuangalia, je, huyu mwanamke ambaye nimemuacha ndani ya tumbo lake kuna kiumbe changu? Yawezekana ukamuacha ukamfukuza, kwenda huko ukakutane na watu wako, sitaki kukuona tena, ukiendelea kubaki hapa naona nitakuvunja mguu mmoja, watu wako wakanifunge mimi, ondoka hapa. Haya ni makosa. Yawezekana ukamfukuza yule mwanamke, kumbe maskini ya Mungu ameondoka kwako hali ya kuwa amepata ujauzito. Sasa utalijua vipi hili? Ni pale anapokuwa anakaa idda ndani ya nyumba yako, kwa sababu ukimfukuza akienda kwao, alafu aje akwambie baada ya miezi miwili nina mimba yako, kuna uwezekano mkubwa we mwanamume ukaikataa ile mimba, ukasema uliondoka kwangu ukiwa hauna mimba. Sijui kama tuelewana hapa. Kwa hiyo kilugha katika upande wa talaka ni kumtuma yule mwanamke akakutane na familia yake au ni kumwacha.
Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajari, kitabu nambari 9 ukurasa 346. Hiyo ilikuwa ni talaka katika upande wa kilugha. Atalaqu istilahan, tunaangalia talaka kisheria sasa. Huwa halu qaidi nikahi bilafdhi talaqi wa nahwihi. Maana yake ni nini? Nayo ni kujiondoa kwenye kifungo cha ndoa bilafdhi talaqi, kwa kutumia tamko la talaka, wa nahwihi, na mfano wa tamko jingine, kwa sababu kuna matamko mengine ambayo huwa yanatumika pia katika kumwacha yule mwanamke. Sio lazima umwambie moja kwa moja nimekuacha. Yawezekana kuna baadhi ya matamshi ukayatumia na akafanya nini, akaachika yule mwanamke. Kama mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja alioa mwanamke. Alipomuoa yule mwanamke, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipofikia mahala kuingia kwake, basi yule mwanamke wakati anavua zile nguo zake akaona katika upande wa mkono wake weupe. Ule weupe alikuwa unamaanisha mwanamke yule ana tatizo la ugonjwa wa nini? Wa ngozi. Kuna ugonjwa unaitwa ukoma. Tunafahamiana hapa, ukoma eh? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona tu yule mwanamke katika hali aliyokuwa nayo, alimwambia vaa nguo zako, wa alhiki bi ahliki, na ukakutane na watu wako. Ina maana tayari ni divorce imetoka hiyo. Kwa hiyo sio lazima umwambie nimekuacha. Ukimwambia tu kutana na jamaa zako, kakutane na familia yako, huwa ashaachika tayari. Lakini watu wengi wanaona kumwacha mwanamke ni lazima umwambie nimekuacha. Nenda kwenye kitabu Tuhfatul Muhtaji libni Al-Haytami, kitabu nambari 8 ukurasa ni wa pili.